Kwenye ile list ya mastaa wakubwa kutokea nchini Marekani ambao nao pia wamekukutwa na skendo kuvujishwa kwa video za ngono licha kwamba tayari ni maarufu, ni pamoja na Kim Kardashian ambaye iliwahi kuvujishwa video iliyosemekana ni ya kwake akiwa penzini na Ray J ambaye alikuwa ni mpenzi wake kwa kipindi hicho. Na yeye mwenyewe Kim Kardashian miaka hivi karibuni aliwahi kukiri akisema kwamba video ile kuvuja kwake iliweza kumfanya kumpa maarufu zaidi na kuzingatiwa, kwani ilitengeneza jina lake kwa kibiashara na watu kumzingatia kwenye engo ya mitindo na masuala ya TV. Sasa mwaka jana mwezi Septemba mwaka 2021, manager wa Ray J aitwaye Wack 100 alisema kwamba ana video ya pili ya ngono kati ya Kim Kardashian na Ray J na kwamba hii ni video ambayo haikuwahi kuvujishwa na wana mpango wa kumpatia Kanye West ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni mume halali wa Kim Kardashian na pia ni baba wa watoto wanne ambao aliwapata na mrembo huyo, na kwamba hawana lengo la video hiyo kuivujisha mitandaoni. Hii ilikuwa ni topic kubwa sana, and via interview aliyofanyiwa Kanye West kwenye Hollywood Unlocked akalizungumzia hili na kusema kwamba ni yeye mwenyewe ambaye alifuata laptop ambayo ilikuwa na hiyo video ya pili ambayo wanasema ilikuwa well edited, na kwamba akaichukua mikononi mwa Ray J na kumpelekea Kim Kardashian, na Kim Kardashian alivyokabidhiwa na kuitazama video ile akajikuta akilia sana. Na Kanye West kwenye maelezo vya hii interview akasema kwamba ni kwa nini Kim Kardashian alikuwa akilia, ni kwa sababu alijua jinsi gani ambavyo alikuwa akitumika na watu, na sio kwamba alikuwa na upendo wa dhati kwake, bali walikuwa akimtumia kwa nia tu ya kujinufaisha. Kanye anasema laptop yenye hiyo tape ya pili ikimuonesha Kim Kardashian pamoja na Ray J alipatiwa na Ray J mwenyewe walipokutana airport, na hiyo ilikuwa ni katika kipindi ambacho Kanye na Kim walikuwa pamoja kama mume na mke. Katika maelezo yake pia aliendelea kwa kusema kwamba yeye na Kim licha kwamba kwa sasa kila mmoja na hamsini zake, lakini bado ataendelea kuwa baba bora upande wa watoto wake, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kinawaunganisha, licha kwamba Kim ana maisha yake upande wa mahusiano na yeye pia ana maisha yake upande wa mahusiano, lakini swala la kubaki kwenye malezi ni swala muhimu sana, na hivyo atazidi kupambana kuhakikisha watoto wake hawaathiriki kwenye hilo. Inafahamika na ipo wazi kwa sasa kila mmoja na hamsini zake. Kim Kardashian akiwa na mchekeshaji kupitia SNL Saturday Night Live aitwaye Pete Davidson and Kanye West na hook up na mrembo aitwaye Julia Fox, na ni kama mashabiki wa pande zote mbili, yani upande ya Kim Kardashian na Kanye West wameanza kuzizoea hizi couple zao mpya kabisa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.